PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe bwana, wanta Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Sawa, unamuonaje mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania hii?
Kwanza ana roho nzuri, eh? Kama vile ametoa vijana wengi sasa hivi wengine wanatamba kwa kupitia njia yake. Wametokea kwake sasa hivi wapo wamefungua vinani vyao pembeni. Ndo kama hivyo na ole. Kwa Mondi kwa Tanzania hii tukiacha na swala la muziki ni yupo vizuri, ni mtu mwenye roho nzuri sana.
Mondi.
Mondi. Yaani Mondi Diamond Platnumz. Simba. Namkubali sana kwa upande wangu.
Chibu Chibu De.
Chibu D, Chibu Dangote.
Unajua bwana nini? Mondi kakosa tuzo mwanangu.
Kukosa tuzo mbona kitu cha kawaida. Umeona eh? Unavyozungumzia kukosa tuzo, yani labda nikupe mfano mmoja. Kama kwa sasa hivi Simba Sports Club pale, si wapo wana pointi 76. Kwa maana bado pointi moja afikishe, yani wachukue ubingwa. Huwezi jua nini Mungu amepanga. Kwa kama Mondi amekosa tuzo ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Mbona watu kibao wanakosa tuzo, ila ni ajipange, apambane, inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia heri, atafanya vizuri. Ni kitu cha kawaida kukosa tuzo.
Kuna jamaa anaitwa Mwijaku. Mwijaku alifanya sherehe kabisa kusherehekea Mondi kukosa tuzo mwanangu.
Wote ndo wao wa kukatisha mtu tamaa. Kwa hiyo Diamond asisikilize maneno ya watu. Azidi kufanya kazi na imani ya maneno hajaanza kutoka leo. Long time. Kwa hiyo Mondi hajataka kuwasikiliza. Kama angetaka kuwasikiliza maneno mpaka saizi asingefika huko wapi Marekani kutoa ngoma na kina Lil Wayne, kina Akon hao. Na imani Mondi yuko peace sana. Kama watu wangekuwa wanatambua wasingeendelea kumuongelea vibaya. Sababu kama sasa hivi iko kikundi chake cha WCB Wasafi kinafanya vizuri. Kuna kina Malomboso, kina Rayvanny, umeona? Wote wapo kwake. Na alikuwa nani Harmonize, Konde Boy sasa hivi anajiita Konde Boy. Naye ametokea pale kwa Diamond Platnumz. For sure kama asingekuwa Diamond Platnumz sidhani kama angekuwa pale.
Harmonize.
Harmonize, Konde Boy anamuita. Na sasa hivi yeye mwenyewe naye anamiliki nani chake.
Konde Gang.
Konde Gang. Kuna wasanii kibao nao. Kuna kina Ibra nao wanafanya vizuri. Umeona? Hizo zote ni mbinu. Wametoa wapi? Kwa Diamond Platnumz. Na hata kwa sasa hivi ukisoma soma kwenye mitandao Harmonize hawezi akamfikiria vibaya Diamond Platnumz. Anafanya vizuri vile vile. Na yeye naye ni Mtanzania. Na Harmonize naye akifanya vizuri, akizidi kufanya vizuri na imani atatoboa.
Hebu niambie sababu ambayo zinamfanya mwanamuziki Diamond Platnumz kukubalika na wasanii wa nje. Wasanii wa nje wanamkubali sana Diamond Platnumz. Hivi kwa nini?
Ni mziki wake, the way anavyoimba. Ujue mtu ukifanya vizuri popote pale wewe unakubalika. Yani hata wapi wapi Marekani wapi kokote pale unakubalika ukifanya vizuri. Kifupi ni kufanya vizuri na usmart. Mondi kama Mondi yupo smart sana. I wish one day niwe kama Diamond Platnumz kwa sababu si unajua ni mtu smart kwanza. Umeona? Dance yake, the way anavyoimba, unajua ni vizuri, anafanya vizuri kwa ufupi. Kwa mtu ukifanya vizuri lazima ukubalike. Kitu kama hiko.
Bwana, kuna mzee mmoja anaitwa Ostaz Juma na Msoma. Ostaz Juma na Msoma alisema kwamba ujio wa Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, Diamond amekuja kuua wale wasanii wa zamani, sasa hivi anasikika yeye tu. Wewe unaonaje kauli hii ya Ostaz Juma na Msoma kusema kwamba Diamond amekuja kuua wasanii wa zamani?
Sasa kitu kama hiko ufupi inaonekana kwa sababu gani? Mtu anafanya vizuri. Kama unafanya vizuri lazima wale wasanii wa zamani washuke. Kama una yani kiufupi wale wasanii wa zamani sio kwamba labda yeye ndo amewaua, wenyewe wanajikatisha tamaa.
Kiufupi Diamond ana kipaji na anakubalika. Mtu kiufupi, yani kwenye muziki ukishakubalika tu basi imeisha. Umeona? Kwa Diamond Platnumz anafanya vizuri kutokana na kubalika na wale wasanii wa zamani, sio kwamba labda amewaua yeye, yani vipaji vyao, no. Umeona? Ni wao wenyewe tu kujiprepare, umeona? Wafanye vizuri, Mungu atawasaidia na wao wawe kama Diamond Platnumz.
Wasanii wa zamani.
Wasanii wa zamani ni ushirikiano tu. Watafute njia, kwa nini Diamond Platnumz anatuzidi hiki, anafanya hivi, anafanya hivi, Unaweza ukamfuata bwana blaza au mdogo wangu, mimi bwana nilikuwa zamani nilikuwa naimba vizuri sana. Wewe umepita njia gani, umefanya vipi, imekuwa kuwa vipi? Ni kitu cha kawaida ushirikiano, kwa sababu wote ni wa Tanzania, wasanii wa Tanzania. Ukimfuata yeye akikupa ushauri, ukifanya vizuri ni unaitangaza Tanzania. Kwa hivyo yani sio kwamba labda amewaua vipaji vyao nini na nini, hamna. Ni kitu cha kawaida.
Mheshimiwa Temba anaweza kumfuata Diamond Platnumz na kuomba ushauri wa kuendelea kwenye game?
Mbona ni kitu cha kawaida tu.
Juma Nature anaweza kumfuata Mondi?
Ni kitu cha kawaida. Ujue kwenye masuala ya nani, uangalie umri upo vipi. Temba kama Temba yule anaweza kaenda akamfuata bwana blaza Diamond au mdogo wangu Diamond. Bwana blaza yako bwana, mimi nilikuwa napiga sana nyimbo hizo, au sio? Kwa mimi nilikuwa naomba ushauri. Nini nifanye niwe kama wewe, kwa sababu wewe unaimba na wasanii mbalimbali. Nataka support yako, kwa sababu wewe usiangalie umri, wewe angalia nini unachokifanya na nini una malengo yako ni kitu gani. Ila kwa kuwa kama umeamua kublock basi hivyo unakaa down, mtu anazidi kupanda.
Wakati Diamond anaanza kwenye mziki watu walisema Diamond hawezi kufika mbali. Diamond alianza na zile nyimbo zake za zamani, nenda kamwambie, wakasema Diamond hawezi kufika mbali, nenda kamwambie, jinsi ninavyompenda mimi. Wakasema Mondi hawezi kufika mbali na nyimbo zake za nenda kamwambie.
Zungumzia hiyo. Mimi mwenyewe naikubali sana.
Nenda kamwambie.
Naikubali sana. Na leo hii kama hivyo unavyozungumza amekosa tuzo. Basi vile vile tuende tu support kazi yake. Kwa sababu sio kwamba yeye mwenyewe anajizungumzia yeye, hamna. Anaiwakilisha Tanzania nchi nzima. Kwa tunavyoenda kumsupport, tunavyoenda kumpokea, vile vile naye anaweza kupata muda. Kweli nimekosa tuzo lakini watu wangu wamenielewa nini nimekifanya, kwa sababu kule ameenda kushindana na watu wakubwa, watu ambao wamezoeleka, wamefanya kazi muda mrefu. Umeona? Kwa hivyo ni Watanzania tuwe na ushirikiano, twende tukamchukue.
Wasanii wote wa Marekani wanamkubali Mondi kama Mondi, kijana kutoka Tandale. Mondi ana vitu gani vya ziada ambavyo vinamfanya mpaka nakubalika Marekani?
Ni uwezo na usmart wake. Mondi ana kipaji na vile vile yuko smart. Kama ingekuwa yuko smart na ana kipaji, asingefanya, yani asingekubalika na watu wa huko. Kwa kifupi ana kipaji na ndio maana akapangwa kwenye mashindano hayo, kwenye tuzo hizo. Na ndio kama hivyo unavyoona sasa hivi yupo na kina Akon nani, wote wapo huko. Ni kipaji chake na uwezo.
Na Akon. Mondi na Akon mwanangu kwa mara ya kwanza wamekutana.
Si ndio hivyo mipango ya Mwenyezi Mungu. Ni mipango.
Swizz Beatz. Bwana, kuna ngoma ya Diamond na Lil Wayne mwanangu. Hii ngoma mwanangu inaonekana kwamba ni ngoma ambayo inasukwa sasa hivi. Diamond na Lil Wayne mwanangu.
Wao wametoa ngoma mpya.
Ngoma inaonekana iko jikoni inasukwa. Yeah, inasukwa na mikono ya Swizz Beatz.
Basi mimi natarajia itatokea ngoma nzuri kama alivyo mwenyewe anapiga ngoma nzuri. Na imani hata hiyo ngoma atakayopiga haitoishia hapa. Na ngoma zake anazozipiga vile vile hazishii hapa. Zinafika mpaka nchi za nje. Hiyo anaipiga ndo itazidi kuimprove. Atazidi kuimprove.
Miondoko ya Diamond na Lil Wayne mwanangu vipi?
Inaenda, ndo maana wenyewe wamekubaliana anafanya ngoma.
Bwana, leo nimepita pita mtandaoni na nikaona comment kwamba Lil Wayne atamfunika Mondi. Sababu Lil Wayne mwanangu anauaga kweli. Lil Wayne anaua.
Ni kitu cha kawaida. Hata hivyo Mondi mwenyewe naye yupo vizuri. Umeona? Kwa sababu huwezi ukafanya kitu bure bila kujiamini. Kwa Mondi anajiamini na kama hivyo anafanya vizuri. Atafanya vizuri tu, Mungu atamjalia, atafanya vizuri. Kutoka yeye anatoka Tanzania, sisi ndo tunatakiwa tumuombee. Sisi tukimwombea atafanya vizuri tu.
Natamani na siku moja kuwa kama Mondi.
I wish. Natamani siku moja niwe kama Diamond Platnumz.
Shukrani sana.
Asante.
Jina nani vile umesema?
Kwa majina naitwa Abdalla Saleh Chambuso, wengi wao wanapenda kuniita Shabalala.
Shabalala.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Sema jina yote ya kwako. Shabalala Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior.
Bwana. Haya bwana. Cheza mpira mzee?
Kama kawaida. Na ndio maana akaniita Zimbwe Junior.
Unafanyaga mazoezi wapi?
Mazoezi mimi nafanyaga hapo ndani hapo.
Piga interview hapo kwenye mazoezi au sio?
Haina noma. Wewe ukija hapo utanikuta. Ukiulizia Shabalala utanikuta.
Ngapi hiyo?
Mimi nacheza namba 3.
Namba 3.
Namba 3 middle na score fresh na namba 10 vile vile na drive.
Sawa sawa.
Winga zote za pembeni napiga. Yaani kifupi kama kilaka. Wanavyoniita Shabalala the way ninavyo perform kwenye namba 3.
Sasa
haina noma.
PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Aha. Hajatulia tulia huyu demo mapepe mapepe. Bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.